Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imesema kuanzia Mei 23 mwaka huu, vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki vinavyoingizwa nchini vitatakiwa kukaguliwa kwenye nchi vinavyoagizwa ili kuepusha kuingiza vifaa vilivyokwisha muda wa matumizi. Aidha, imewataka watengenezaji na waingizaji wa vifaa hivyo kulipa ada ya usimamizi wa taka za kielektroniki kwa kila kifaa kinachoingizwa kama gharama za usimamizi wa vifaa hivyo vinapofika mwisho wa matumizi.
TCRA ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania namba 12 ya mwaka 2003. TCRA imepewa jukumu la kusimamia sekta ya mawasiliano, elektroniki na posta ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo la TCRA ni kuboresha maisha ya Watanzania kupitia usimamizi bora wa sekta ya mawasiliano kwa kuwezesha ubunifu, kuhakikisha mawasiliano kwa wote kwenye huduma za mawasiliano salama, bora na nafuu. Kwa kuzingatia mahitaji ya kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza F cha sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania na sura ya 172 kama ilivyoboreshwa, TCRA katika kutekeleza kazi zake inalo jukumu la kuhakikisha inaboresha maisha ya jamii ya Tanzania kwa kutambua umuhimu wa kulinda na kutunza mazingira. Aidha, kwa kuzingatia kifungu cha 83 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta sura namba 306 kama ilivyoboreshwa mwaka 2019, TCRA ina jukumu la kusimamia vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki pale vinapofika mwisho wa matumizi. Kanuni za ubora wa vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki na usimamizi wa taka za kielektroniki za mwaka 2020 zinatoa wajibu kwa wadau wanaohusika kwenye usimamizi wa vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki pale vinapofika mwisho wa matumizi, wakiwemo watengenezaji, waingizaji, wanaokarabati pamoja na watumiaji wa vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki. Wajibu huo ni pamoja na A, kuhakikisha kuwa vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki ambavyo vimefika mwisho wa matumizi vinapelekwa kwa watoa huduma wenye leseni za kukusanya, kukarabati au kuendesha mitambo ya kuchakata vifaa vya mawasiliano vya kielektroniki pale vinapofika mwisho wa matumizi. B, kusajili kwa TCRA taarifa zote za vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki ambavyo vimeingizwa au kutengenezwa nchini. C, kushiriki kwenye mipango ya kupeleka elimu kwa umma kuhusu usimamizi wa taka za kielektroniki kupitia machapisho, mipango ya kukusanya vifaa hivyo vilivyofika mwisho wa matumizi au njia nyingine za mawasiliano. D, kulipa ada za usimamizi wa taka za kielektroniki kwa ajili ya kusimamia vifaa vya elektroniki vinavyofika mwisho wa matumizi. E, kuweka makubaliano na watoa huduma waliopewa leseni kwa ajili ya kukusanya, kukarabati na kuendesha mitambo inayochakata taka za kielektroniki. Na F, kuhakikisha kuwa vifaa vya mawasiliano vya kielektroniki vinavyoingizwa nchini havijafika mwisho wa matumizi. Hivyo TCRA inapenda kujulisha umma kuwa mtu binafsi au kampuni yoyote inayotaka kuagiza vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki kuanzia tarehe 23 Mei mwaka huu 2023, vifaa vya mawasiliano ya elektroniki vinavyoingizwa nchini vitatakiwa kukaguliwa kwenye nchi vinakoagizwa ili kuhakiki kuwa havijafika mwisho wa matumizi. Aidha, ada ya usimamizi wa taka za kielektroniki italipwa kwa kila kifaa kinachoingizwa kwa ajili ya gharama za usimamizi wa vifaa hivyo vinavyofika mwisho wa matumizi kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni za ubora wa vifaa vya mawasiliano ya elektroniki na usimamizi wa taka za kielektroniki za mwaka 2020. Katika kutekeleza jukumu hili, TCRA imeingia kandarasi na kampuni ya Bureau Veritas Tanzania Limited kufanya ukaguzi wa vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki kwenye nchi vinakoagizwa ili kuhakiki kuwa vifaa hivyo havijafika mwisho wa matumizi pamoja na kuwezesha ukusanyaji wa ada za usimamizi wa taka za kielektroniki. Hivyo kuanzia tarehe 23 Mei mwaka huu 2023, maombi yote ya kuagiza vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki yatawasilishwa kwa njia ya mtandao kupitia https://verigates.tcra-bureauveritas.co.tz ili kuwezesha uwasilishwaji wa taarifa zote za vifaa vinavyoagizwa. Baada ya maombi kupokelewa, uchambuzi tathmini utafanyika na vifaa vitavyoagizwa pamoja na ada ya usimamizi wa taka kielektroniki itafanyika ili kuruhusu hatua zinazofuata kutekelezwa. TCRA inapenda Kukumbusha umma kuwa uingizwaji wa vifaa vya mawasiliano nchini unahitaji leseni tofauti, yani importation license, na vifaa vyote vya mawasiliano ya kielektroniki vinavyoingizwa nchini vinatakiwa kuhakikiwa ili kutathmini ulinganifu na mwingiliano wakati wa matumizi.